Yo, bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle. Battle fulani la uhakika. Leo tutabattle kuhusiana na issue ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ambayo imewaacha watu njia panda kidogo kuhusiana na Harmonize pamoja na Feza Kessy. Ndio kusema kwamba Feza Kessy tayari ameloa au inakuwaje? Hilo ni swali ambalo watu wote wengi wanajiuliza kuhusiana na jambo hilo hapo. Lakini kupitia hapa Thejinnaz platform tukasema sio kesi, sio deni. Unaweza ukawa na mtazamo wako huko jinsi unavyoona Harmonize, yani kwamba ametoka Kajala juzi, leo tayari yuko Feza Kessy. Inaweza ikawa ni kweli au kuna mambo mengine yanakuwa yanaendelea katikati ya kazi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu Feza Kessy ni msanii pia kama wasanii wengine, kwa anaweza akawa anafanya kazi na Harmonize kama kazi nyingine tu za mziki za hapa na pale na vitu vingine kama hivyo, umeona. Lakini wabongo kwa sababu tunapenda sana michongo hiyo hapo, kujua leo fulani yuko na fulani, fulani yuko na fulani na vitu vingine kama hivyo, ndio utamu wenyewe wa mitandao ya kijamii. Mpaka kuna watu wanakuambia Harmonize sio Makonde, labda atakuwa ni Mngoni. Kama kweli atakuwa anatoka na Feza Kessy, atakuwa ni Mngoni, kwa sababu Wangoni wanajulikana sifa zao. Yani ukimsikia Mngoni watu wengi wanawajua sifa zao. Unaweza ukanitajia hata sifa za Mngoni hapo chini, wana sifa gani Wangoni? Kwa nini mtu ameamua kusema kwamba Harmonize kama anatoka na Feza Kessy atakuwa sio Makonde, atakuwa ni Mngoni? Umeona, anazidi kuwapanga. Kama itakuwa ni foleni, basi anamkimbilia Simba the way jinsi anavyopiga mipira yake ya hapa na pale, mara amempasia Kajala, Kajala kashafunga yake magori kibao, amehama zake, anaenda upande mwingine tena, sijui atampa nini kama ni kweli, kwa sababu Kajala kashampa malenji na vitu vingine kama hivyo, afu kamnyang'anya. Kuna kikatuni kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanamuonesha Harmonize akiwa anamsukuma Kajala kwenye toroli, anaenda kumwaga. Bana, haya mapenzi sio poa, sio poa kabisa. Aliyosema anaubeba msalaba, lakini leo kashaubwaga kabisa. Kuubeba msalaba wa mtu sio kinyonge. Aliweza Yesu Kristo kuubeba msalaba wa wanadamu wote wenye dhambi. Sijui kama ni kweli au ni vipi, siingiliagi sana mambo ya imani na vitu kama hivyo, lakini tuishi hapo mwanangu. Wewe unalionaje hili swala? Mimi upande wangu naona ni video tu ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Wewe unalionaje? Niambie hapo kupitia comment. Harmonize na Feza Kessy ni kwamba ni mtu na mtue au ni swala zima la kazi? Niambie hapo, kwa sababu sifa za Feza Kessy pia na Kajala anazo, kwa sababu Feza Kessy amejitupa sana gym na amejipata, sio yule wa zamani, mgongo unaonekana. Na kama kweli Harmonize ameamua kujitupa pale, inaonekana kweli mjomba anapenda migongo, sio mchezo kabisa. Kwa leo tubato na hilo hapo wanangu, au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, lakini sitokuacha hivi hivi, nitakuambia kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa pale Taneheso bana. Unaweza ukafika pale Taneheso kama una magonjwa ya aina yoyote, ukamuona daktari aweze kukushauri kuhusiana na jambo ambalo linakusumbua. Bana, Taneheso Hospital iko mitaa ya Mikocheni, au unaweza ukachukua namba zao za simu ni 0655 55 66 66. Ukikomana hiyo namba hapo unampata daktari kwa tatizo lolote la kiafya linalokusumbua, anaweza akakusaidia, au sio wanangu? Bana, tuishi hapo.